Adabu. Hivi hamjawahi kuona wanawake wanatembea wamevaa mashanga huku miguuni? Mliwahi kuwauliza ni ya nini? Unajua wenyewe tatizo lenu mnajifanya mko rohoni. Mnajifanya hamko mwilini, hamko duniani, hamuoni vitu. Hamuonaje wamevaa shanga huku? Sasa mliwahi kuuliza hizi shanga kwa nini wanavaa huku? Mliwahi kuuliza? Waliwaambia? Ibaki hivyo hivyo. Mliwahi kuona watu wanavaa hereni, mwingine amevaa sikio moja? Wanaume sio wanawake. Maana hereni ni kwa ajili ya wanaume. Hamjawahi kuona wanaume wamevaa hereni? Mliwahi kuuliza kwa nini wanavaa hereni? Na mwingine sikio moja. Mwingine anavaa masikio yote. Mliwahi kufuatilia? Unajua hii ilitakiwa watoto wasiwepo hapa. Ndio tungeelewana vizuri. Kuna watu hawaelewaki vizuri. Sasa nayo imekuja, tuko wote. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuelewe. Unaona tu mtu amevaa hivi. Na wewe kijana na matama yako unaenda tu umemwona tu kisa amevaa. Unajua kuna watu wajinga. Narudia tena, watu wajinga. Wajinga. Nimepita siku moja Kariakoo humo, nakuta mamama yamekaa dukani hapo. Yaani Mungu ana kazi. Yamekaa yanaongea, yanajadili habari ya nguo za ndani. Mimi nilikuwa sijui, duka hili Mungu ameleta nihemee leo hapa. Kumbe anataka nisikie vitu hapa. Unajua niliwaambia ili uwe mhubiri mzuri uwe mtafiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yasikia yale mamama yanazichambua zile nguo. Kumbe kuna nguo ukivaa sijui mwili unatikisika. Mwingine zinabana, unakuwa sasa yanaanza kuongea sasa, ukivaa hii, ukitembea nakwambia na nini natetemeka hivi, natetemeka. Lengo ni nini? Yatamanisha vijana wajinga wasio na roho wa Mungu ndani yao, yawanase katika dhambi. Mithali imesema huko. Kumbe nyuma we naye ni afisa kwangu. Mnaita madam eh? Sijui kwa Kiswahili ni nini sasa. Kwa Kiswahili nini? Eh? Hamna anayejua kwa Kiswahili madam ni nani? Nisije nikakosea hapa, lugha za watu hizi. Naweza nikamwita mwanamke bosi afu wataalamu wa lugha wakaniona mimi hamnazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajua huyo mtu aliyekuwa na roho wa Mungu. Unaona Yusufu, limama lisilo na akili, lijinga, linamtamani kijana wa kazi. Kwani hamjawahi kusikia hata wamama wamelala na vijana wao wa kazi? Wapo. Nataka tushughulike nao leo. Hiyo roho inayoingia ndani yao leo tushughulike nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi wewe mama kweli kwenda kumtamani kijana wa kazi, umewaza nini? Soma baba.
Amen. Wanatenda hayo wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Yaani unaweza usitende, lakini akili yako, moyo wako, mawazo yako yakakubaliana na watu wanaofanya huo upumbavu, na wewe ni wale wale. Unajua kuna mtu akiona kitu kibaya kinafanyika anaumia moyo, si ndio hivyo wapendwa? Anaumia moyo kabisa. Wakati mwingine anaweza akashindwa tu afanye nini, lakini kinamuumiza. Umo kwenye basi, wanawake wako uchi tu pale, ndio toka Dar es Salaam mpaka utafika Kahama. Hii miziki ni hiyo hiyo tu, wako uchi wana. Sasa we ndio uko rohoni, sasa hapo unamwangalia tu. Tuseme ule ukweli, Roho Mtakatifu ataingia hapo. Roho Mtakatifu atapata nafasi. Si utakaa tu unaangalia viungo vya ule mtu, si utakaa unamjadili yeye tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakuta wameweka hivyo, huna mamlaka, basi sio la kwako. Si ndio hivyo wapendwa wangu? Huna mamlaka. Na watu wale wayapendao hayo, Biblia imesema ni watu wenye kiburi, wenye jeuri. Sasa ukimwambia Bwana, hebu toa hayo, atakujibu maneno machafu, atakudhihaki, maana akili yake ilishachafuka siku nyingi. Anapenda hayo, moyo wake unafurahia. Sasa aliye na roho wa Mungu ndani atakasirika, wala hata kuangalia, atalazimika hata kulala, hata kama hana usingizi, ili asione tu ujinga huo, maana unamsumbua. Ataleta mawazo mengine, awaze habari ya kazi ya Mungu na nini hivyo. Yaani yale atakuwa tu yanaingilia huko, yanatokea huko, kama ambavyo wajinga hawapendi kusikiliza Injili. Yaani wakati unahubiri wakuta mtu hayupo, Nafsi ilishaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hukumu ya watu hao iko tayari. Sija kusema mchungaji anatuhukumu au mtu akikuonya. Sasa kwa nini unanihukumu? Hukumu ilishaandaliwa, ukitenda tayari. Unajua sheria zilishatungwa bungeni, si ndio hivi? Kwani mahakimu wanaanzisha sheria zao? Si ukienda wanapima tu kosa lako, adhabu yake ni ipi? Si ndio hivyo wapendwa? Sheria zilishatungwa. Kwa hiyo wewe ukizini ukakamatwa, adhabu yako iko tayari. Kama ni miezi 6 jela utasomewa ukakae jela miezi 6. Ndivyo Biblia, hukumu ya watu hawa iko tayari.